Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Nafasi ya kuchangia katika hotuba hii ambayo nitapata tabu kidogo kulingana na mazingira yenyewe ya sekta, kwa sababu nina maslahi nayo mapana kwa 100%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapata tabu kwa sababu mawaziri walioko katika wizara hii wote ni vijana na ni marafiki zangu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu, lakini ambao kwa kweli katika wizara hii wameshindwa kabisa kabisa kuonyesha kwamba ujana wao katika wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu kuna makundi makubwa manne. Kuna kundi la wafanyakazi, kuna wakulima, kuna wafugaji na kuna wavuvi. Kama serikali inatafuta ugomvi kwa makundi haya yote manne, hii serikali inategemea kusurvive kwa mazingira gani? Miaka mitatu mfululizo hamjapandisha mishahara watumishi. Miaka mitatu mfululizo mmeshindwa kupeleka mbolea kwa wafugaji, kwa wakulima. Miaka mitatu mfululizo mmeshindwa kutuletea hata shilingi ya wafugaji. Mheshimiwa Waziri, mnategemea nini? Na kazi ya serikali ni kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi, wakipewa wanakusanya kodi kwa niaba ya wananchi, wanapeleka huduma. Ninyi mnakusanya, hamtuletei huduma. Mkataba wetu kwa maana ya wananchi na serikali tunakutana wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninyi mnawezekana mkaona ng'ombe kama chakula, mkaona kama kitoweo mnapoenda kunywa maziwa pale, mkala nini ile, mkala nyama, mkala samaki, mkala kuku, mkala mayai, mkashiba, mkaja hapa mkaendelea. Sisi ni uchumi, sisi ni maisha yetu. Mheshimiwa Waziri, unakubalije kumeza dhambi hii? Unakusanya bilioni 26 kutoka kwetu, halafu unaandika kwenye bajeti yako hujapeleka hata shilingi. Kama binadamu wewe unajisikiaje? Huu ni unyang'anyi uliohalalishwa na sheria. Mheshimiwa Waziri, kweli unatuletea bajeti, ndugu yangu, rafiki yangu, kweli, alafu umekusanya bilioni 26, mmeshindwa hata kutupa shilingi 100. Kweli Mheshimiwa Waziri, tumewakosea nini wafugaji wa nchi? Serikali tumewakosea nini? Wizara zote wamepelekewa kidogo, sisi hata shilingi hamjatuletea. Fadhila mnazotupa ni kutunyang'anya ng'ombe, fadhila mnapotupa ni kutunyang'anya samaki, kutunyang'anya nyavu, kutufilisi. Alafu kweli hata basi mngekuwa mnatunyang'anya mngeturudishia hata sehemu basi. Kwa nini wizara hii inyimwe fedha kuliko wizara zote katika nchi yetu? Tumewakosea nini? Tuombe radhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka yote ya nchi hii Wizara ya Mifugo na Uvuvi serikali haijawahi kupeleka ruzuku. Lakini kilimo ina ruzuku, sisi hatuna. Sisi tunataka mtutengenezee mazingira tu tulime, tufuge. Lakini kweli mnakusanya hela, mnatunyang'anya hela kwa nguvu, alafu hamturudishie nani hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya mifugo ya mwaka 2006, na Mheshimiwa Waziri unajua, ambayo imefanyiwa marekebisho ya tatu kutoka ile 83 na ya 97, imeeleza changamoto nne za wafugaji. Moja ilizungumza habari ya ukosefu wa mikopo na mitaji, ikazungumza habari ya magonjwa, ikazungumza habari ya ardhi, malisho, maji na maeneo mengine ya wafugaji. Miaka 13 baadaye serikali hii imeshindwa kutatua hata tatizo moja ambalo sera hii imeainisha kwa sababu ya serikali. Miaka 13, mnahitaji miaka mingapi kutusaidia malisho? Mnahitaji miaka mingapi kutusaidia majosho? Waziri unasema umepeleka zero kwenye mifugo kwetu sisi tunataka mtuwezeshe tu. Hii sera mmetunga wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine inasema kabisa kwamba matatizo haya yametokea kwa sababu maeneo ya wafugaji yamevamiwa na wakulima na maeneo mengine yamevamiwa na uwekezaji wa national parks. Lakini ranchi za taifa mmewapa watu, hamtaki kuwarejesha wala hataki kuendeleza. Lakini inaonekana katika nchi yetu kwa mujibu wa sheria wa takwimu zenu 60 hectares million ni kwa sababu maeneo yanafaa kwa ajili ya nyanda za malisho ya mifugo. Mpaka leo kwenye ramani ya nchi hii miaka 50 ya uhuru Hakuna mahali hata moja kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2010 iliyotangaza rasmi maeneo ya nyanda za malisho za wafugaji. Lakini mnayo sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapata hasara katika sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ni nchi ya pili ya tatu dunia Afrika kwa upatikanaji wa ng'ombe. Lakini Mheshimiwa Waziri, unajua tunapoteza zaidi ya bilioni 120 kwa sababu ya uingizaji wa maziwa nchini. Tunapoteza zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa sababu ya uingizaji wa nyama nchini. Tunapoteza zaidi ya bilioni 57 kwa sababu ya upelekaji wa ngozi nchini. Hivi ni aibu gani taifa linaloongoza kwa mifugo tunaongoza kuingiza nyama, tunaongoza kuingiza maziwa, na hii mifugo yote tunapeleka sisi Kenya, wana process wanatuletea sisi. Kwa nini? Hivi nyinyi hamjisikia aibu tunapoteza rasilimali za taifa kwa mazingira ambayo serikali inapaswa tu kuweka viwanda ili tuuze ndani humu? Mmeshindwa kujenga viwanda, hakuna muunganiko kati ya viwanda na mifugo. Tukipeleka nje mnatuchaji, mnasema tusitoroshe. Tutatorosha tu. Tutatorosha tu. Na naamini mpaka ninyi mtengeneze barabara ya kuzunguka mipaka hii ili mzuie ng'ombe. Tumeshauza nyingi sana. Tengenezeni mazingira rafiki ndani ya nchi ili wafugaji wapate masoko wauze nchini. Msitembelee migongo yenu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutimiza majukumu yenu. Jengeni mazingira rafiki. Tunaomba mtuambie hizo tozo mtaziondoa wakati gani? Ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ushauri kwa serikali. Moja, wafugaji watengewe maeneo yao na yalindwe kisheria. Ranchi za taifa ambazo wawekezaji wameshindwa kuendeleza, tupeni tuendeleze sisi, hata tukilipia kodi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuondoleeni tu kodi kwenye madawa ya uegeshaji wa mifugo na chanjo za mifugo. Sisi tutanunua, lakini muondoe kodi ili na sisi tuweze kuegesha wenyewe. La pili, la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapori ya akiba yatolewe yarejeshwe kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.